Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Ijumaa ya Mei 5, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya klabu ya Yanga kushinda magoli 2-0 dhidi ya Singida Big Stars na kufikisha alama 71 kwenye ligi, sasa wanahitaji alama 3 tu kufikisha alama 74 ambazo hazitafikiwa na timu yoyote katika michezo iliyosalia na kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo. Yanga imebakiza michezo mitatu na mchezo ujao watacheza dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Mkapa. Baada ya mchezo jana, Fiston Mayele alipewa zawadi ya mbuzi na mashabiki mkoani Singida, ikiwa ni zawadi maalum ya kufunga magoli mawili kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Rivers United nchini Nigeria. Na shauri la mchezaji Faisal Salum Feitoto la kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga jana lilisikilizwa tena na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF, na sasa kamati hiyo inataraji kutoa maamuzi mapema iwezekanavyo. Lakini mwanasheria wa Faisal, Fatuma Karume, amelalamikia muda mchache wa dakika 10 walizopewa wakati wa kusikilizwa, pia kuchelewa kuanza kwa kusikilizwa shauri hilo nje ya muda uliopangwa, huku sababu zikielezwa kuwa ni mawakili wa Yanga walikuwa katika kesi nyingine ya malalamiko ya klabu ya Rivers United ya Nigeria wanaodai kufanyiwa vitendo visivyo vya kiwanamichezo siku moja kabla ya mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF kwenye uwanja wa Mkapa. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza, kabla ya kuteuliwa na Leeds United mara ya mwisho Sam Allardyce alikuwa kocha wa timu gani? Na jibu ni kabla Leeds mara ya mwisho Sam Allardyce alikuwa kocha wa West Bromwich Albion. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Godlizen Lekundayo, Kileo Bosco na Ayubu Tupa. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, baada ya mashabiki kushinikiza Neymar Jr aondoke PSG, timu gani zimeonyesha nia ya kumhitaji? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye Dondoo za Michezo. Kwingineko, mchezo wa nusu fainali ya kwanza wa kombe la Azam Sports Federation utapigwa Jumapili hii ya Mei 7, Azam FC wakiumana na wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Umoja zamani na Ngwanda Sijaona mkoani Mtwara. Klabu ya Simba inaanza safari leo Ijumaa kutoka Lindi kuelekea Mtwara walipokuwa wameweka kambi ya siku mbili baada ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Namungo. Azam FC nao wanaondoka Dar es Salaam leo Ijumaa kuelekea Mtwara, huku wakisema sababu ya wao kuchelewa kwenda Mtwara ni changamoto ya ubora wa miundombinu ya viwanja vya kufanyia mazoezi mkoani humo. Mchezo huo utaanza majira ya saa 9:30 alasiri Jumapili hii ya Mei 7. Kwingineko, matumaini ya Manchester United ya kumaliza nafasi ya 4 za juu na kushiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao yameingia mashaka baada ya kufungwa bao 1-0 na Brighton, bao la mkwaju wa penalty dakika ya 99 ya mchezo, huku Brighton wakijiweka pazuri kushiriki ligi ya Europa. United iko nafasi ya 4 na alama 63, tofauti ya alama 4 mbele ya Liverpool iliyo nafasi ya 5 na alama 59, lakini United wana mchezo mmoja wa kiporo. Na klabu ya Napoli imetoa ubingwa wa Serie A baada ya miaka 33 kupita baada ya kutoka sare na Udinese ya goli 1-1. Hili ni taji la tatu la Serie A kwa Napoli katika historia yao, pia ni la kwanza tangu enzi za Diego Maradona kupita. Kwenye touchline Jumapili hii tukutane pale Savoy Bar and Lounge Buza Kanisani stendi mpya kuwakabidhi zawadi washindi wa EA Radio Fantasy League wa mwezi April.
Bwana, washindi wa EA Radio Fantasy League wa mwezi Aprili wamepatikana. Mshindi wa tatu ni Mohamed Abdallah, yeye anastahili kupata 50,000. Timu yake ni Mo FC, imekusanya alama 500. Lakini mshindi wa pili ni Juma Ismail, timu yake ni FPL Engineer, imekusanya alama 502. Huyu anastahili kupata 150,000. Lakini bingwa wa April ni Justin Leopold ambaye timu yake Leopip LZ Justin imekusanya alama 512 na anastahili kupata 400,000. Zoezi la kuwakabidhi zawadi litafanyika Jumapili hii tarehe 7 ambapo tutaangalia game ya Simba dhidi ya Azam, nusu fainali ya kombe la Azam, lakini pia Arsenal dhidi ya Newcastle kule nchini England. Game hizi zote zitaanza mapema tu, ya Simba saa 9, ya Arsenal saa 12. Njoo Savoy Bar and Lounge iliyopo Buza Kanisani, kituo kipya, tuweze kusherehekea pamoja na washindi wetu. Yoyote anakaribishwa. Ukifika unakuwa kwenye nafasi ya kujishindia zawadi kibao ikiwemo fedha. Njoo hata kama hujacheza fantasy, utakuwa kwenye nafasi ya kucheza. East Africa Radio Fantasy League, together tunawakilisha.
Kwa leo tuliyokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.